Maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo tunamtukuza.
Mwambie Yesu, inua mikono, mwambie usiku leo,
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema kwangu huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza yeye.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Ametenda, ametenda mema maishani mwako huyu Yesu, ndiyo maana leo tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo
Ametenda,
tunamtukuza,
ndiyo maana leo,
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 tunamtukuza,
ndiyo maana, ndiyo maana,
tunamtukuza,
maana leo,
tunamtukuza,
ndiyo maana, ndiyo maana,
tunamtukuza,
ndiyo maana leo.
tunamtukuza.
Haleluya! Twende, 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 niache. Ehe, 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 ehe. Haleluya! Twende, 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 twende. Aha, aha. Ai! Bado, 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 bado. Twende. Aha, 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 aha. Wana wa Yesu tunachezeaga wapi? Wana wa Yesu tunachezeaga wapi?
Haleluya! Wapige makofi, asante.
Wana wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu wapigie watumishi wa Mungu makofi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yaani watumishi wa Mungu, praise team ya The Grace of God, wapigie makofi kabisa. Mwambie jirani yako, hebu wapigie makofi jamani, haleluya.
Amen.
Hebu sema muda huu, hayo makofi mlikuwa mnampigia mchungaji Justin, sasa hivi hebu tukampigie Bwana wa mabwana ambao ni Yesu Kristo aliyetukusanya mahali hapa.
Muda huu.
Vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Hivyo vigelegele mlikuwa mnampigia Glory na Meketidi si katibu. Sasa hivi nataka vya Yesu. Hebu sema vigelegele vya Yesu. Mpaka watu walioko kule Bunju, watu wa vyombo nisikieni. Hebu sema mpaka watu walioko kule Bunju wajue mahali hapa Yesu yupo. Haleluya. Hebu tusimame na wale wanaotuangalia manyumbani kule. Vigelegele kwa Yesu. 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 Haleluya. Jesus. Piga makofi kwa Yesu wewe. Hebu sema wao. Unajua nayo furaha. Hebu sema nayo furaha. Naenda kuzungumza mambo machache lakini praise msitoke hapo hapo. Haleluya. Mke wangu hebu sogea hapa, mpigie mke wangu makofi kabisa. Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Hebu sema tunayo furaha. Hebu sema miaka 6 iliyopita
Miaka 6 iliyopita
huduma hii ilizaliwa. Hamjasikia, hawajasikia bado. Ndio nimesema, hebu sema miaka 6 iliyopita maono haya yalizaliwa.
Miaka 6 iliyopita
Sema alizaliwa.
yalizaliwa.
Sema alizaliwa.
Yalizaliwa mwezi wa 7 Tarehe 12.
Sema mwezi wa 7 tarehe 12. Marafiki zanguni mnaniangalia huko nyumbani, kila sehemu, watumishi wa Mungu, viongozi, mitume, manabii walioko mahali hapa, katibu, watumishi wa Mungu, waimbaji, wengine wako njiani kila mahali. Bwana asifiwe sana. Tunawashukuru Mungu sana sana. Hebu sema sana sana kwa neema Mungu kutuunganisha pamoja ili tuweze kutembea na haya maono haya.
Sana sana sana.
Hebu tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma The Grace of God ndio imezaa mwaka huu mkesha kile Ijumaa na imekuwa baraka. Hebu tukae. Praise team watasema dakika chache. Bwana asifiwe sana. Hebu sema maono haya. Sema miaka 6.
Miaka 6.
Sema ndani ya miaka 6.
Ndani ya miaka 6.
Mikesha kile Ijumaa ikazaliwa.
Mikesha kila Ijumaa ikazaliwa.
Mikesha kile Ijumaa ikazaliwa. Haleluya.
Amen.
Na washukuru ni Mungu sana watumishi wa Mungu, watu wa praise team, watumishi wa Mungu ambao ulituombea zaidi ya miaka 6, mkatutia moyo maeneo mbalimbali kwenye mikutano, kila sehemu, sema kila kona. Mpaka Wakenya wametukubali na baadhi ya Wakenya wako mahali hapa na wataenda kutuimbia jioni ya leo. Jamani, vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Mimi sitachukua muda mrefu, pia hata katibu utaniomba pia. Leo hebu tuachane na issue ya kusoma soma vitu. Hebu sema leo kwetu sisi kama wabeba, haleluya. Nataka tukae na kimbo. Hebu sema moyo wa shukrani. Sema moyo wa shukrani. Nilikuwa nimepanga ujumbe mzuri sana, lakini Paulo, hebu sema Paulo analiambia kanisa kabla mambo yote anataka dua na sala zifanye nini? Sema pale chini amesema na shukrani. Sema na shukrani. Jamani, Mungu ametenda, Tanzania hajatenda. Mungu ametenda, hajatenda?
Ametenda.
Una uhakika ametenda?
Amina.
Nahitaji wimbo wa shukrani kabla sijaendelea kidogo. Unajua mara nyingi tumishi tunaomba, hebu sema tunaomba. Paulo anasema kabla mambo yote anataka dua na nini watumishi wa Mungu?
Na shukrani.
Zifanye nini? Kwa ajili watu gani? Sijui katibu wangu anaweza kaniwekea ile andiko pale kwa dakika chache, hebu niwekee andiko pale samani. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa kwanza mpaka wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi leo naenda kuzungumza shukrani. Hebu sema shukrani. Shukrani kwa ajili Mungu kutuamini mimi pamoja na mchungaji, wazee wa kanisa, viongozi na watumishi mbalimbali ambao mmekuja kujoin na sisi na tumefanya kazi na nyinyi. Mwenyekiti wangu, hebu njoo nisalimie hapa. Nimekumisi sijakuona siku chache. Hebu mpigie mwenyekiti wetu Jasiri makofi jamani. Jamani, wangapi mnampenda kamanda huyu? Najua baadaye utakuwa mnenaji, hebu tusalimie. Kwangu mimi nimekumisi. Alikuwa ameenda Karatu kule na mimi nikaenda Moshi, tukaenda kufanya kazi maalum. Hebu sema kazi maalum. Tumerudi, hebu tusalimie. Nimemisi, unajua napenda kusikia.
Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwema. Amen. Tuna furaha katika Kristo. Kwa kweli mkesha wetu uliofanyika wa kuombea taifa umezaa matunda.
Amen.
Watake wasitake, umezaa matunda. Hatufanyi kazi ya bure. Hatufanyi kazi ya bure. Na ndio maana unaweza kuona kama hakuna kazi, lakini kazi imefanyika. Tunachokitafuta Mungu asimame kwenye taifa letu, sio tu taifa lakini dunia nzima kwa ujumla. Haki na amani vipate kutawala. Haleluya. Kwa hiyo nayo furaha sana na watumishi wa Mungu Bishop Shirima hapa na mama, mbali na misukosuko, ningeshangaa jambo kubwa likitokea misukosuko lazima iwepo. Lakini mbali na hayo, shetani hawezi kutuvunja moyo. Tumeamua kusonga mbele, tutasonga mbele. Tumekula tujala, tunasonga mbele. Tumeinuliwa tujainuliwa, tunasonga mbele. Mpaka bahari ya Shamu itapasuka vipande viwili.
Pigie mtumishi wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mtumishi anasema kabla wote tuseme kabla mambo yote anataka dua na sala na maombezi.
Kabla ya mambo yote.
Na maombezi.
Mimi nimelenga leo sema shukrani.
Shukrani.
Sasa unajua watumishi wa Mungu sisi tunafanya mambo mengi, sema mambo mengi, lakini tunasahau mstari huu. Tunini watumishi wa Mungu? Hebu sema shukrani. Jumapili tumeandaa ibada maalum ya kumwambia nako utaua ni utakatifu. Tumpigie Yesu makofi.
Amen.
Wote, hebu sema wote na ustahivu. Bwana asifiwe sana. Sasa Paulo anaondoa roho ya ubinafsi. Sema anaondoa roho ya ubinafsi. Unajua mtumishi, hebu ukinieleza mimi na mama mara mwisho sijui tumejiombea lini, mimi sijui. Baada ya kuanzisha hizi kampeni, hebu sema kampeni hizi. Niamke asubuhi mwombe Mungu nataka gari. Yapo. Bwana asifiwe sana. Nianze kuamka asubuhi, Mungu nipe matofali. Amesema rafiki, Paulo anatuletea ufunuo, anaondoa roho ya ubinafsi. Sema ubinafsi. Anasema sasa kabla mambo yote, hebu sema kabla mambo yote. Sema kabla sijalala, kabla sijachumbia. Hebu ongeza kingine.
Kingine tena? Kingine tena? Kingine tena? Anataka, hebu sema anataka. Maombi, dua na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Tupigie Yesu makofi. Kwa mimi leo hapa nimesimama, kampeni hizi tulizianza mwaka mzima kuanzia January, tuko mwezi wa 7, ni miezi 6. Ukiangalia matangazo yetu yanazungumzia ni kipindi cha pili, msimu wa pili. Sema msimu wa pili. Msimu wa pili mpaka kwenye Love Tanzania Festival. Tumpigie Yesu makofi. Tunazungumzia issue ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Sema kumsifu Mungu. Mwili wa Kristo pamoja, kuliombea taifa na kuzifikia roho ambazo zijafikiwa. Tumpigie Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwambie jirani yako, Paulo anaondoa roho binafsi. Hebu nianzie tena mtumishi mmoja haraka haraka, tuende mstari mwingine haraka haraka. Haraka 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 haraka. Mwambie jirani yako huduma hii ilizaliwa mwezi wa 7. Sema mwezi wa 7. Sasa Paulo anasema hili ni nzuri, sema hili ni nzuri. Linakubalika mbele za Mwokozi wetu Yesu. Tumpigie Yesu makofi. Sasa muda mwingi, hebu sema muda mwingi. Mara nyingi tunakuwa na malisti ya maombi. Sema maombi. Baba nataka gari. Sema nataka gari. Nataka mchumba. Nataka mabati. Nataka mirunda. Nataka suti. Mwambie jirani yako kuanzia, hebu sema kuanzia usiku wa leo, Mungu akarejeshe roho ya kubeba vitu. Tumpigie Yesu makofi. Uachane na roho binafsi, sema ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, hebu naomba tuende nani mara moja Warumi ile sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza sharp sharp. Tusome ule mstari wa 8. Tuende mbio kidogo. Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 8. Jamani, unapata kitu ampati kitu? Tuseme wote, 1 2 3, tusome wote. Nashukuru Anzoli, wengine wanazungumza Kiingereza, wengine wanazungumza nini? 1 2 3, tuende wote watumishi wa Mungu. Zungumzeni kwenye mic zenu wana watu wa praise. Zungumza kwenye mic zako. Twende 1 2 3, nasemaje?
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote.
Tulia, kwa ajili ya kitu gani?
Kwa ajili yenu nyote.
Mwambie yako Paulo bado analeta ufunuo. Sema ufunuo.
Ufunuo.
Anavunja roho binafsi. Tumpigie Yesu makofi.
Haleluya.
Kabla kwa ajili kwa akishukubisimama asubuhi hashukuru kwa ajili ya mambo yake, anasema namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Endelea kusoma, tuendelee.
Kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Kwa kuwa imani yenu inafanya nini?
Inahubiriwa katika dunia nzima.
Rafiki yangu, tunakujia moja kwa moja hapo nyumbani uelewe. Haya maono ya mkesha kile Ijumaa, tunafikia roho ambazo hazijafikiwa. Mpigie Yesu makofi. Justin, uelewe kitu kimoja. Wiki ijayo nimeleta changamoto, imesema challenge. Tunaanzia kuhubiri mtaa kwa mtaa Jumanne. Bwana asifiwe sana. Wiki, hebu sema wiki ijayo. Mpaka Jumapili wiki ijayo. Mpigie Yesu makofi. Tutakwenda mitaani, tutakwenda mabaa, tutakwenda vilabuni, tutakwenda nyumba hadi nyumba kuhubiri injili ya Yesu. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Sasa sikiliza, hebu rudi pale chini. Kuna sehemu moja Paulo imeniumiza moyo, anasema kwamba watu walivyomjua Mungu, sema walivyomjua Mungu. Ukisoma hiyo Warumi hiyo haraka haraka, anasema walivyokuwa wamemjua Mungu hawakumtukuza kwamba ndiye Mungu. Sema wakamtufanya nini watumishi wa Mungu? Hawakumtukuza kwamba ndiye Mungu, wakasukulumbiza mbali, wakana maroho binafsi, wakaanza kujiabudu. Hebu sema kujiabudu wenyewe. Hakuna kitu cha hatari, mtazamaji unaniangalia leo, kama kumwabudu Mungu na kuabudu mali. Mali zako ambazo Mungu amekupa ni chombo cha kubeba jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi. Hebu sema kuanzia leo tuache kuabudu vitu. Sema tuache kuabudu vitu, tumwabudu Mungu pekee. Mtumishi, nisomee pale chini, kuna sema walipomjua Mungu kwenye Warumi hiyo hiyo, walipomjua Mungu. Tuone sharp sharp, walipomjua Mungu. Walipomjua Mungu, Warumi sura 3. Father give you praise. Hebu tuendelee nafikiri kwenye 20 kule. Yes, kama alivyomjua Mungu, sema hawakumshukuru, wakapotea katika uzushi. Sema uzushi. Iko Warumi, mimi sijaja hapa kufundisha watu, nimekuja hapa kuwaeleza watu thamaa. Hebu sema nguvu ya shukrani. Nguvu ya nini watumishi wa Mungu? Sema nguvu ya shukrani. Ukisoma mstari sema walivyomjua, sema walivyomjua Mungu.
Hawakuweza kumtukuza. Hawawezi kufanya nini? Wakapotea katika uzushi. Sema uzushi. Mwambie nako ukishindwa kumwabudu Mungu unakuwa mzushi. Unakuwa nani? Unazusha maandamano, unafanya nini? Unazusha wachawi, unazusha ndugu zako na kuloga. Hebu sema kuanzia leo. Mtumishi iko mahali hapo. Anasema na kama walivyomjua Mungu, sema walivyomjua Mungu. Iko kuanzia mstari wa 18 hapo sharp sharp. Father give you pray. Mwambie nako, hebu sema liko jambo, sema liko jambo. Sema liko jambo. Anasema kwa sababu walipomjua Mungu. Wote tusome 1 2 3 mstari wa 21.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza.
Sikiliza, mwambie jirani yako kumtukuza Mungu ni zaidi ya kuabudu. Tumpigie Yesu makofi. Yaani ni zaidi ya kuimba. Sema ni zaidi ya kuimba.
Ni zaidi ya kuimba.
Yuko mtumishi mmoja alisema wewe ni Mungu wetu. Hebu tuimbe kidogo uelewe. Hii ni zaidi ya kufanya nini? Tusome shap shap pale wataimba wimbo. Tusome shap shap inasemaje?
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza.
ndio Hawakufanya nini?
Hawakumtukuza.
Aha.
Kama ndiye Mungu
Wala kufanya nini?
Wala kumshukuru.
Mwambie nako, hebu sema rafiki leo. Sema jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Sema ibada ya Jumapili. Sema Jumapili.
Jumapili.
Hebu naomba usiku wa leo wakati unamaliza mkesha uorodheshe vitu ambavyo Mungu amekufanyia kuanzia Januari mpaka siku ya leo na vile shetani amefanya vipi vingi. Tumpigie Yesu makofi. Sana sana shetani just unaweza kukuta saa nyingine ameleta tu pancha kwenye gari. Kwa hiyo ameleta tu pancha kwenye nini? Lakini listi ya shukrani hebu sema imejaa. Sema afya, sema ulinzi, sema rehema, msamaha. Hebu niorodheshe listi, ongeza ingine listi. Sana shukuru huko kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakumshukuru, sema hawakumshukuru. Tusome shap shap tuende bali, sema bali walifanya nini?
Katika uzushi wao.
Mwambie, hebu sema kuanzia leo ukikosa roho ya shukrani kwenye ndoa yako utakuwa mzushi. Tumpigie Yesu makofi. Ukikosa moyo, hebu sema ukikosa roho ya shukrani unageuka kwa Tanzania unasema chawa, unageuka kwa nini? Sema usiku wa leo nakuwa na roho ya shukrani. Roho ya nini watumishi wa Mungu? Mwambie nako tunakataa roho ya kuwa chawa. Tunataka tuwe mwabuduo. Sema maabuduo. Sema halisi, tumpigie Yesu makofi. Unajua mama samani yule nani Anzoli, mimi napata changamoto na taifa langu. Sema la Tanzania. Yaani Tanzania ili uchaguliwe uwe diwani lazima oh, wewe mama ameupiga simu mama, yaani amevaa vizuri. Bwana, hebu sema kuanzia leo hiyo nguvu ya kuwasifia watu, hebu sema achana nayo. Mimi kuna mtu nilikuwa nazungumza naye siku moja ananisifia, sema ananisifia. Nikasema hizo sifa zako zitanipunguzia uhai wangu. Zitafanya nini? Naomba unyamaze kimya, kila kitu ninachokifanya ni kwa ajili ya Baba wa mbinguni. Tupigie Yesu makofi. Kwa sababu wanavyokusema, wanavyokusifia wewe kama mwanadamu, wanapunguza siku zako. Wakristo wengi hawajui. Hebu sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo ni Mungu pekee anayepasa kuabudiwa. Paulo na Daudi wanavunja roho ya ubinafsi. Sema roho ya ubinafsi. Bali sema bali walipotea katika uzushi. Sema uzushi. Sema na mioyo yao. Marafiki, uelewe Tanzania unaniangalia leo, watumishi wa Mungu, unavokosa moyo wa shukrani, moyo unapigwa giza, blindness. Huna nguvu ya kuona mbele. Unavokosa moyo wa shukrani, unapigwa upofu. Sema upofu. Huoni tena mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumishi, tuende shap shap ile praise team, mjiandae shap shap. Naomba tusome ile Zaburi ya 136. Watumishi wa Mungu, nilikuwa nimeandaa ujumbe mzuri, sema ujumbe mzuri. Wakati mnaimba ujumbe ukabadilishwa. Ukafanya nini? Miaka 6, sema miaka 6. Justin, tumefanya mikesha mara ngapi ya kuombea taifa letu? Jamani, Mungu amefanya hajafanya? Mwambie kwa Mungu amefanya hajafanya? Hebu sema angalau, sema angalau tu. Tumrudishie sema shukrani. Sema shukrani kwa mdomo, kwa sadaka na kumwabudu yeye. Tupige Yesu makofi. Tusome hiyo Zaburi 136. 136. Sitamaliza yote kulingana na muda wangu. Niweze kurejesha mic kwa MC Mwongoza ibada, sio MC. Sema mwongoza ibada. MC ni kwenye harusi na send off. Haleluya. Lakini kwenye madhabahu ni mwongoza ibada. Yuko na Roho Mtakatifu. Tumpigie Yesu makofi. Tusome moja mbili wote tusome.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aha. Twende.
Shukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Hey. Aha.
Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aha. Aha.
Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aha. Aha.
Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aha. Aha.
Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aha. Aha.
Yeye aliyeifanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mm. Mhm.
Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mhm. Tulia, hebu sema jirani. Huyu Mungu unayemwabudu kila Ijumaa hapa ni Mungu aliyeruhusu jua lifanye nini? Sasa mwambie una shida, hebu mwambie una shida gani? Hebu sema jirani una shida gani? Aliyeruhusu jua litawale nini? Shetani atakuonyesha vitu, hebu sema kila saa. Atakwambia mke wako ameunguza chakula, sema anaunguza chakula. Hajui kupika, atakutishia. Bwana sifa sana. Kwa kila mara, hebu sema kila mara. Kutatokea maroho ya mazingira kuua ile nguvu ya maabuduo. Hebu sema maabuduo. Lakini Daudi analeta ufunuo, sema ufunuo. Mungu anasemesha Daudi asema kwamba amshukuru kwa sababu aliruhusu jua nani mwezi na nyota vitawale muda gani? Sasa mwambie nako una shida gani? Huyu ni Mungu unafanya nini? Unamwabudu kila Ijumaa. Hebu sema kila Ijumaa. Twende shapshapu, mtumishi msita maliza, wataenda kusoma nyumbani kwao kesho. Tusome wote 1 2 3 mstari wa 10.
Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza.
Aha.
Zake ni za milele.
Tuendelee.
Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aha.
Kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mhm.
Yeye aliyegawanya bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mm. Mtumishi watasoma baadaye kulingana na muda. Hebu sema kulingana na muda. Sema bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ilikuwa kama unaona hapa, labda nigeuza hapa kuta. Hebu sema ukuta. Yaani ukuta upande wa kulia na kushoto, watu wakapita wakasepa. Tumpigie Yesu makofi. Kati kati, hebu sema kati kati. Unajua ishi kubwa tunasoma Biblia kama tunasoma magazeti ya udaku. Sema magazeti ya udaku. Anazungumza akapasua, sema kapasua. Bahari, hebu sema bahari. Sema ikawa njia. Bahari ikawa nini? Tusimame. Tusimame. Ninakushukuru kwa kuwa u mwema, o Yesu we.
Kwa maana fadhili zako za milele.
Inua mikono juu.
Ninakushukuru kwa kuwa mwema.
Simama juu.
Kwa maana fadhili zako za milele.
Ninakushukuru kwa kuwa mwema. Kwa maana fadhili zako za milele. Haleluya.
Ninakushukuru kwa kuwa mwema.
Mwambie Yesu asante.
Kwa maana fadhili zako za milele.
Uko nusu mwaka.
Ninakushukuru kwa kuwa mwema. Kwa maana fadhili zako za milele.
Mwabudu Mungu.
Hakuna fadhili zako za milele,
Mwabudu Yesu. Mwabudu Yesu. Sahau shida zako. Sahau shida zako. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya Tanzania.
fadhili zako za milele,
Tanzania ni mali ya Yesu. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya Tanzania.
fadhili zako za milele. Mwinulie tu Bwana mikono juu, mikono juu kwa Yesu. Mwambie Bwana fadhili zako ni za milele, hatuna aliye kama wewe Jehova.
Unamwabudu. Lazima ushukuru. Rejesha moyo wa shukrani. Mwambie asante.
E Bwana,
Yesu asante.
we Yesu, fadhili zako za milele Masia, za milele Masia, za milele Masia, za milele.
Mwabudu Yesu. Worship God. Mwabudu Yesu.
Mwambie Yesu fadhili zako ni za milele. Tunakuinua Bwana, wewe ni wa milele Yesu, wewe wa milele Bwana. Wewe fadhili zako za milele,
Zako za milele,
hakuna kama fadhili zako za milele,
zako za milele,
hakuna fadhili zako za milele, za milele, za milele, fadhili zako za milele, za milele, za milele, za milele, fadhili zako za milele.
Mwabudu Mungu. Inua mikono juu. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Thank you Jesus. Thank you. Thank you. Thank you Holy Spirit. Hallelujah. Kila mmoja anasema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Sema Baba, tunakushukuru kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Asante kwa familia yangu.
Asante kwa familia yangu.
Asante kwa maaskofu.
Asante kwa maaskofu.
Asante kwa taifa la Tanzania.
Asante kwa taifa la Tanzania.
Asante kwa viongozi wa serikali.
Asante kwa viongozi wa serikali.
Asante kwa pumzi ya uhai.
Asante kwa pumzi ya uhai.
Asante kwa mwalimu ambaye aliyenifundisha shule ya sekondari
Asante kwa mwalimu ambaye aliyenifundisha shule ya sekondari na shule ya primary.
na shule ya primary. Nasema asante kwa wazazi wetu wa kiroho.
Nasema asante kwa wazazi wetu wa kiroho.
Asante kwa wazazi wetu wa mwilini.
Asante kwa wazazi wetu wa mwilini.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Yesu tunakushukuru.
Yesu tunakushukuru.
Yesu tunakushukuru.
Yesu tunakushukuru.
Usiku wa leo tunasema asante Mungu.
Usiku wa leo tunasema asante Mungu.
Hili jambo Yesu limekuja katikati ya ratiba hii.
Hili jambo Yesu
Hatukupanga kufanya haya, lakini Mungu tunakurejeshea moyo wa shukrani kwa ajili ya kanisa la Tanzania.
hatukupanga kufanya haya, lakini Mungu tunakurejeshea moyo wa shukrani kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Umerejesha uamsho, umelirejesha kanisa, umerejesha neema tena ya kukesha Mungu.
Umerejesha uamsho, umerejesha kanisa, umerejesha neema tena ya kukesha.
Mataifa mengine hawana muda tena wa kukesha
Mataifa mengine hawana muda tena wa kukesha
maeneo mbalimbali kwa sababu ya vita na matetemeko.
maeneo mbalimbali kwa sababu ya vita na matetemeko.
Lakini sisi Tanzania pamoja na familia yangu umenipa hii neema ya kukesha kila Ijumaa.
Lakini sisi Tanzania pamoja na familia yangu umenipa hii neema ya kukesha kila Ijumaa.
Ni rehema tu kuamka kwangu, kutembea kwangu ni pumzi ya Mungu, sio kwa ajili ya ujanja wangu.
Ni rehema tu kuamka kwangu, kutembea kwangu ni pumzi ya Mungu, sio kwa ajili ya ujanja wangu.
Hapana, ni neema yako tu Bwana, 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 ni neema yako tu Yesu.
Hapana, ni neema yako tu Bwana, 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 neema yako tu Yesu.
Sikustahili Mungu, hakuna hata mmoja alikuwa na sifa kama Mungu ungetuhesabia dhambi zetu, Hakuna mtu mwenye nguvu kwenye hii nchi
Sikustahili Mungu, hakuna hata mmoja alikuwa na sifa kama Mungu.
Hakuna mtu mwenye nguvu kwenye hii
angekuwa na nguvu ya kusimama kwenye madhabahu, hata mmoja.
angekuwa na nguvu ya kusimama kwenye madhabahu hata mmoja.
Wanadamu wote wamete. Tulikuwa na msiba, dada yetu alifariki. Wakati naagana na mama yangu nikatoa 50,000 nikampatia, sema nikampatia. Nikapiga magoti nikaombea niombee. Bwana asifiwe sana. Nilichokuwa nahitaji kwa mama yangu ni hebu sema ni neema ya kuishi, sema neema ya kuishi. Mama yangu anakaribia zaidi ya miaka 80. Bwana asifiwe sana. Hebu sema leo hii. Unajua unaweza kuona mama yako yuko hapo sio ukacheza cheza naye, lakini saa nyingine anaweza kaondoka. Hebu sema kaondolewa. Ninachojaribu kusema, hebu sema jaribu kusema usichukulie kila kitu rahisi, sema kila kitu rahisi. Oh, Justini anakuja. Oh, sijui nani anakuja. Mwambie, hebu sema kuanzia leo, kila kitu Mungu anakupa mbele yako, hata Shirima aliyesimama hapa usimchukulie rahisi. Mpigie Yesu makofi. Unaweza kumchukulia, oh, huyu namjua nani ananipigia. Hebu sema rafiki, usichukulie taifa la Tanzania poa. Hebu sema poa. Hebu sema poa. Hii hali ya hewa, naomba watoto kidogo kule. Hebu sema hali ya hewa hii. Hii tunaipumua, usichukulie. Hebu sema usichukulie poa. Ni pumzi, hebu sema ni pumzi ya Mungu. Zawadi gani mimi Yesu
Nitamtolea Bwana,
Naomba inua mikono yako juu.
ila roho yangu tu. Baba pokea, pokea sifa hizi Bwana, tena
Yeah. Tanzania, ukoo wako, familia yako, mke wako, tena uzibariki
uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
Mwambie asante.
Baba pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
Kabla sijamaliza, nahitaji chombo cha sadaka. Naomba vyombo mtulie kidogo. Hebu sema ombi la mwisho. Nataka ushukuru Mungu vitu ambavyo huna. Vitu ambavyo fanya nini? Not huna, ambavyo hujavipata, lakini unamwambia Mungu tayari na mke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siku nyingine nilijishtukia, sema nilijishtukia. Nikasema Mungu wangu, Sarafina angeenda kuolewa na mtu mwingine, Shirima angeshazikwa. Tumpigie Yesu makofi.
Amen.
Mpaka najishtukia, amesema najishtukia. Mwanamke ambaye anaweza kwenda fronti kila, hebu sema kila sehemu. Mke wangu, asante kwa kunivumilia miaka 6 ya huduma hii. Tumpigie Yesu makofi mchungaji jamani.
Amen.
Sasa shida, changamoto iliyoko sasa, hebu imagine unaolewa na mwinjilisti, unaolewa na nani? Unavaa nguo ndani, gari liko, sema liko nje. Ukichelewa unaachwa kanisani, alafu unachukua bodaboda unakimbia. Tumpigie Yesu makofi.
Amen.
Huyu mama amenivumilia miaka yetu, hebu sema miaka ndoa. Tunatimiza karibu miaka 25 ya kuishi pamoja. Tumpigie Yesu makofi. Sasa mimi nimekuambia mimi, Bwana asifiwe sana. Sasa hebu sema wewe sasa, sema wewe sasa. Ni kitu gani unaweza kumwambia Mungu usije ukakiwa pano? Kama ulikuwa unaomba gari, mwambie Mungu asante, tayari nalo gari, tayari nayo nyumba, tayari huduma yangu inapanuka, tayari biashara inapanuka, tayari watoto wanaenda shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba umshukuru Mungu sio kwa sadaka tu. Bwana asifiwe sana. Kabla hatujaenda kutoa sadaka, yani wewe mwenyewe unavyoimba wimbo zawadi yangu, hebu sema moyo wa Mungu, ufurahie na kile kitu ambacho Mungu hajakupa. Inua mikono juu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, leo nakwenda mbele zako.
Baba, kwa jina la Yesu, leo nakwenda mbele zako.
Ulisema kabla mambo yote unataka dua na sala zifanyike kwa ajili ya watu wote na roho ya shukrani.
Ulisema kabla ya mambo yote unataka dua na sala zifanyike kwa ajili ya watu wote na roho ya shukrani.
Mungu nakushukuru kwa kunijibu maombi yangu yote niliyaomba zaidi ya miaka 3, niliyaomba zaidi ya miaka 10.
Mungu nakushukuru kwa kunijibu maombi yangu yote niliyoomba zaidi ya miaka 3, niliyoomba zaidi ya miaka 10.
Asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu. Asante
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Sasa muda wa inua mikono juu, mshukuru Mungu kwa kile kitu ambacho hujakishika.
Asante Yesu.
Imani ni kuwa na hakika kwa mambo yatarajiayo. Umwambie asante, nimekipata. Asante na nyumba, asante na pesa, asante na mke, asante na watoto, asante na gari, asante na kinanda, asante na shule, asante. Kama una shule, watoto wako hawajaenda shule, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kunipa chuo chako mwenyewe. Kama una Yesu, Tanzania, mwambie asante. Tanzania, asante. Sio rahisi, usichukulie poa.
Haijawa rahisi. Mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba ni mkono wa Mungu, wa Mungu umenibeba, umenibeba wa Bwana wewe, mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba mkono ni mkono umenibeba, umenibeba. We Yesu, we Yesu, we Yesu, mwinulie Yesu mikono yako, mwinulie Yesu mikono yako juu, mwambie ni mkono wako tu Yesu, ni mkono wako tu Masihi, ni mkono wako tu Jehova, ni mkono wako tu Bwana. Kama si wewe Yesu, kama si wewe Bwana, nani angeweza sasa?
Yesu, Tanzania, Yesu, Tanzania, Tanzania, Yesu, asante kwa mke wangu, asante Baba, asante, asante kwa maono ya Bwana.
Kama si wewe Bwana, kama si wewe Jehova, kama si wewe Mfalme, kama si wewe Masia, kama si wewe Bwana. We Yesu, we Yesu, we Yesu, wewe we Bwana wangu wewe.
Alikuwepo mahali hapa ni mchungaji wa kiroho, sema wa kiroho, mchungaji wa kiroho, na nakwenda mbinguni, ninakupenda. Lakini pia nimeoa na mke wangu mzuri. Bishop anasema mke wangu mzuri, na mimi na mke wangu mzuri. Ni vizuri kusifia kile ulicho nacho. Haleluya. Kwa hiyo na mimi na mke wangu mzuri sana, naye ni mtumishi mzuri sana sana. Wakati atakapopata neema ya kufika mahali hapa, utasikia kwa masikio yako mwenyewe. Yuko vizuri, hana makando kando. Lakini shukuru Mungu kwa sababu ya kiongozi wetu wa ibada, ameongea vizuri. Amen. Kama Bwana yupo, kuna mambo lazima yabadilike. Kama hakuna kubadilika, maana yake kuna hasara. Haleluya. Kama tumeokolewa, kuna vitu lazima vifanyeje? Vitoke. Kitaingia chema, kibaya kikimbie. Lakini nafurahi kumuona Terminator. Haleluya. Nafurahi kumuona kwa sababu yuko vizuri. Yuko vizuri. Lakini pia mchungaji wetu Sarafina naye yuko vizuri. Haleluya. Yuko vizuri. Praise team pia wako vizuri. Tunakwenda pamoja katika utumishi huu kwa Bwana. Haleluya. Nikizungumza hayo machache, nimepewa somo hili la umoja wa mwili wa Kristo. Umoja wa mwili wa Kristo. Uniazime masikio yako kwa muda mchache tu katika somo hili.
Kwa nini yawepo maono ya umoja wa mwili wa Kristo? Hilo ndilo somo letu. Wakati naendelea kutafakari shida ya kanisa, shida ya Wakristo ni kupungukiwa ile neema ya umoja. Tutauongea kwa vinywa, tutauongea kila kona, lakini kuutimiza katika vitendo, wengi watashindwa. Wengi watashindwa. Lakini niwapongeze Grace of God kwa sababu wana maono ya kufanya watu wawe pamoja, wawe na umoja. Haleluya. Ni maono mapana na makubwa kama ambavyo yameelezewa mahali hapa. Ngoja tuangalie. Katibu, niwekee Mathayo 18 mstari wa 18. Yeah. 18 18. Yes. Tunataka tupitie maneno machache mahali hapa yanayotuongoza katika somo la umoja. Anasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayo yafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayo yafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote, katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. 20. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo pamoja, nipo papo hapo katikati yao. Mwokozi wangu Yesu Kristo ni mfalme. Ni usiku mzuri wa pekee. Umekupendeza Bwana kutukusanya hivi tulivyo. Lakini lipo neno kwetu la umoja wa mwili wa Kristo. Umoja huu Jehova ukawe katikati yetu usiku wa leo. Useme nami, useme nasi, tupate kujua na kuelewa itupasavyo katika Kristo Yesu mfalme wetu, nikiomba kushukuru. Amen. Turudi kwenye ile mstari wa 18 ule. 18. Yes. Amina waambieni, yoyote mtakayo yafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayo yafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Kuna kitu ambacho nasimamia kwa habari ya kupatana, ambao ndio umoja wenyewe huo. Kupatana. Kupatana ni zaidi ya mtu mmoja. Watu ambao wamepatana, wamekubaliana. Bishop amesema nisingepata mama huyu, sijui kama ningekuwa bado naishi. Maanake anazungumza, wanapatana, wanakubaliana, wanatembea pamoja, wana nia mamoja.
Na ni kweli. Kuna sehemu nimefanya research. Hallelujah. Kuna kipengee nimekifanyia research. Na nilifanya research hapa karibuni tu. Nilikuwa naangalia kitu na nikaweka msisitizo fulani hivi. Lakini nikakuta bado ile protocol imevunjwa. Iko kwenye umoja. Wanania mamoja, wanatembea pamoja. Sasa tukiomba neno lolote, Wakristo tunaomba sana. Tunaomba sana, tunafunga sana. Lakini katika kuomba, tukifunga duniani jambo lolote, tukiwa tumepatana, tumenia mamoja, ndipo takaposikika kwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo atamwambia Baba, Baba naye atende. Haleluya. Baba fanyeje? Atende. Sasa huwa tunakobea kwamba Baba ulisema mtakaloliomba, mtakalolifunga duniani mbinguni limefanyaje? Limefungwa. Mtakalolifungulia duniani mbinguni limefunguliwa. Lakini tumeona mara ngapi yale matokeo? Kuna kitu ambacho hakipo. Tumepoteza kupatana. Tumepoteza umoja. Tumepoteza ile nia ya kweli. Tumepoteza umoja, nani, upendo. Kwa hiyo matokeo hayapo. Maana hatuko katika usahihi. Wawili wakipatana, tunapokuwa pamoja katika jambo la pamoja la nia moja, tupatane, tutembee katika lengo moja. Mawazo mtawanyiko tuyaache pembeni huko. Ndilo tatizo tulilonalo wa Kristo. Sio kwamba Mungu hayupo wala hasikii wala hatendi. Hapana, tunatofautiana. Tunaweza kuwa tunaombea jambo moja, lakini mtu mwingine amesha kwenda kuombea familia yake. Mtu mwingine amesha kwenda kuombea biashara. Lakini kuna lengo ambalo tulikuwa nalo, nia zetu hazikupatana. Kwa hiyo hiyo ni shida. Na shida hii inatokea kwa sababu shetani hataki tupatane. Anapenda kutawanya. Akitawanya ndipo tunapokosa nguvu. Akitunyima nguvu, ameharibu kila kitu, hakuna kinachotokea. Maana atawafunga kwenye goli kwamba walikuwa pamoja, hawakuwa, walikuwa pamoja, hawakuwa wamoja. Walitembea pamoja, hawakuwa pamoja. Hakuna majibu. Majibu ya watu wanao nia mamoja, wanawaza kitu kimoja, wanafanya kitu kimoja. Ndiko yanakotokea yale majibu yale. Mtakalolifunga duniani, mbinguni limefungwa. Mtakalofungulia duniani, mbinguni limefunguliwa. Nasema, hebu twende mstari ule wa 19. 19. Tena nawaambia ya kwamba
Ombi langu Bwana wangu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu
Sitaweza uwepo wako Bwana, uwe nami. Ombi langu, oh, peke yangu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu
sitaweza uwepo wako Bwana.
Uwe
Oh, ombi langu Baba,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza
peke yangu, peke yangu uwepo wako Bwana, uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza uwepo wako Bwana, uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza uwepo wako Bwana, uwe. Oh, ombi langu Baba, oh Bwana, peke yangu
peke yangu sitaweza
uwepo wako Bwana,
uwe
ombi langu Baba, Bwana wangu, peke yangu Baba, oh Ramashata
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza uwepo wako Bwana,
oh.
Uwe nami.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza uwepo wako Bwana, uwe nami.
Lakini hafanikiwi, maana Mungu
Tarumbeta, tutapiga kelele hatuachi, tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Umestahili Yesu,
Umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba,
umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
ume
umestahili Baba,
umestahili Yesu,
umestahili Yesu,
umestahili Baba,
umestahili Baba.
Haleluya, haleluya! Hakika Yesu amestahili, haleluya. Hakika Yesu amestahili, haleluya. Hakika Yesu amestahili, haleluya. Mungu yuko hapa na anatamani tumsifu zaidi, haleluya. Mungu ameshuka katikati yetu, anatamani tumsifu zaidi. Ni napo vuma sana rohoni mwangu huna
Napa kujificha mkononi mwako.
Oh, tufani,
Tufani napovuma sana
moyoni mwangu huna
napa kujificha mkononi
Oh, hunificha,
unificha, unificha, adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwako.
Oh, hunificha,
Unificha, unificha, adui atanipata, unificha, unificha mkononi.
Oh, pengine,
Pengine kuna taabu yanisogeza kwake,
naijua,
naijua si hasirani ya mapenzi yake.
Unificha,
Unificha, unificha, adui atani.
adui,
Wewe, wewe, tucheze. Ah, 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 ah. Unachezaga wapi? Sura. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe leo.
Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe. Hey Yahweh, hey Yahweh, usifiwe.
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, usifiwe. Hey Ah, wewe Ai, chuk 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 chuk. Unachezeaga wapi? Ai.
Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Mungu wa milele anaweza, Mungu wa milele.
Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Mungu wa milele waokoa, Mungu wa milele.
Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele.
Mungu wa milele wa mapendo,
Mungu wa milele wa mapendo. Mungu wa milele wa mapendo. Mungu wa milele aokoa. Mungu wa milele wa mapendo. Mungu wa milele anaweza. Mungu wa milele anaponya. Mungu wa milele wa mapendo. Mungu wa milele wa mapendo. Ae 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 wa mapendo. Mungu wa milele anaponya. Mungu wa milele anaponya. Mungu wa milele wa mapendo. Se. Vigelegele kwa Yesu. Se. Cheza kwa Yesu, cheza. Se. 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 Sasa, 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 sasa. Se. Tikisa mikono, tikisa, tikisa mikono, tikisa, tikisa mikono, tikisa, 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 tikisa mikono, tikisa, tikisa mikono, tikisa, tikisa mikono, tikisa, tikisa, tikisa. Yeah. Se. Ay. Yesu, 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 Yesu. 1, 2, 3. 6. Ay, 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 6. 6. 6. Wewe.
Utukufu na heshima Bwana, Ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Ni wewe uliye tuleta hapa Mapinga kwa neema yako, ni wewe Baba usiyeshindwa. Wewe mnara wangu wa utukufu, tena na kinga yangu, ni wewe Baba usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Sema utukufu, utukufu
Na heshima Bwana
ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Imba utukufu, utukufu
na heshima ni zako Ni zako usiyeshindwa.
heshima ni zako. Wanadamu tunaimba utukufu
Na heshima ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
ni zako, Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Wewe mnara wetu wa utukufu, tena na kinga yetu, ni wewe Baba usiyeshindwa. Wewe ni Baba yetu unayetupigania kwa neema yako, ni wewe Baba usiyeshindwa. Wewe mnara wetu wa utukufu, tena na kinga yetu, ni wewe Baba usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Mamlaka yote hapa duniani na juu mbinguni ni zako usiyeshindwa. Mamlaka yote hapa duniani na uko mbinguni ni yako usiyeshindwa. Sema utukufu
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
Wanadamu tunasema
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
heshima Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Wewe mnara wetu wa utukufu, tena na kinga yetu, ni wewe Baba usiyeshindwa. Ni wewe uliye tuhesabia haki kwa neema yako, ni wewe Baba usiyeshindwa. Si ni wewe uliye tutoa kule Moshi kwa neema yako, ni wewe Baba usiyeshindwa. Si ni wewe uliye tutoa kule Mbeya kwa neema yako, ni wewe Baba usiyeshindwa. Ni wewe uliye tutoa kule Kigoma kwa neema yako, ni wewe Baba usiyeshindwa. Ni wewe uliye tutoa kule Iringa kwa neema yako, ni wewe Baba usiyeshindwa. Sema utukufu,
Utukufu na heshima Bwana
ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Wanadamu tunakupa utukufu
na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa.
ni zako, ni zako. Sema utukufu,
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako
ni zako, ni zako.
Ya juu namna hii, makofi ya juu. Utukufu tunampea tu Baba peke yake, maana hakuna mwingine kama yeye. Makofi ya juu.
Kuhubiri Kinondoni kwenye jukwaa kubwa. Kama sio imekesha hiyo fursa nisingeipata. Unajua, niseme ni ndoto yangu moja. Siku wakati wamekuja wale wahubiri wa Bonke, walikuwa wapande maaskofu kule juu, wana jukwaa la chini. Maaskofu walichelewa, si ndo tukapandishwa kule juu kwenye jukwaa kubwa, tukaketishwa viti vya kule juu. Niliona kwamba hata kama sikutambulishwa, lakini ile tu kukaa kwenye lile jukwaa tu la kimataifa, niona tayari mimi sio mtu wa kawaida. Sasa nikaanza safari yangu ya ndoto kwamba ili jukwaa kama hili nahitaji kulitumia. Hii ndoto yangu inatimiaje? Nimekuja kumshangaa Mungu baada ya kuingia kwenye jukwaa kubwa ambalo Grace of God na CPCT kuliandaa, kupewa neema ya kuhubiri Kinondoni mbele za maaskofu wakubwa Kinondoni nzima. CPCT sio jambo dogo. Kwangu ni muujiza mkubwa kuliko ndege, kuliko gari, kuliko nyumba, kuliko fedha. Kwa sababu ninaona naenda kwenye ndoto zangu tayari. Kwa sababu muda mrefu nilijiumbia kwamba mimi ni mhubiri wa kimataifa. Niko hivyo hivyo. Usipoumba maisha yako utaishia hivyo hivyo. Na Mungu anataka watu wenye imani. Amen. Kwa hiyo mimi nashukuru, nitaendelea kushukuru. Kwa hiyo mikesha hii siwezi kuacha mpaka labda iwepo sababu tu maalum, nimesafiri au kuna majukumu fulani, lakini mikesha hii ina baraka nyingi sana. Biblia inasema kesheni muombe msije mkaingia wapi? Lakini kuna vitu nimeongeza kwenye sifa. Kwa hiyo kuna wakati na mimi hapa nitachukua sasa nyimbo za sifa na mimi nitasifu siku moja. Japo sauti yangu ni ya kukemea mapepo na nini na nini na, lakini itaimba tu. Kwa hiyo mambo mawili Mungu anahitaji: kumsifu Mungu, anatafuta waabudu halisi watakao msifu Mungu katika roho na nini. Alafu hitaji la pili, anamtafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka. Kwa hiyo mahitaji ya Mungu ni mawili, vitu vyote anavyo, lakini ana mahitaji mangapi? Mawili. Lakini nishukuru kwa watumishi wa Mungu walioko hapa, rafiki yangu nani wamesema jina gani hili? Papa Wemba. Najua kila mtu ana historia yake. Kwa hiyo sasa Mungu amekutumia kipekee sana. Hongera. Napenda sana watu hawapendi sana watumishi wenye misimamo. Hawapendi kabisa. Wanataka wale twende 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 mbinguni mbali. Hey, sifikiri ni rahisi, tunaenda mbali na ni vigumu mno. Kama visa ya Marekani ngumu, nasemaga siku zote, mbinguni sio vyepesi. Wengine wanaingia kwa kukatwa vichwa, wengine wanaingia kwa mateso makali sana, mpaka wakazoea, asema yatupasa kuingia mbinguni kwa tabu nyingi. Kumbe sio kanuni, kwa sababu watu walichoka. Watie moyo wa namna gani wenzao, wakaambia tutaingia mbinguni kwa tabu nyingi, lakini kizazi hiki hatutaingia mbinguni kwa tabu. Walitabika wale, sisi tupitie kule yenye kutabika kwao, sisi tupenye tupate ushindi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sasa niseme muda huu tutakuwa katika maombi, na niombe Bishop tuongeze muda wa maombi zaidi. Sifa peke yake haitatosha. Naomba tufanye nusu kwa nusu, kwa sababu kuna watu wengine wanaimba wanaondoka bila kuomba, hawa tunawakosa. Na bila maombi haiwezekani kushinda vita. Sababu maombi ndio silaha pekee. Na mpango wetu mkubwa ni kusifu na kuabudu na kuomba. Kama utatengeneza maombaji, tukatengeneza watu wa sifa tu peke yake, tutashinda kufika kwenye safari yetu. Kwa sababu tunataka kuzungumzia uamsho. Uamsho ni gharama. Pay a price, lazima tulipe gharama. Na uamsho hauhitaji kubipwa, hauhitaji kutania. Uamsho unahitaji utayari. Sababu ziko gharama za fedha, na ziko gharama za muda, na ziko gharama za kutoa uhai. Nilikuwa nafuatilia watu walioleta uamsho, hawakufanya mchezo. Walianza kama wanadharauliwa, walianza kidogo kama hivi, wakamaanisha. Kwa kitakachotupeleka kwenye ushindi ni maombi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sifa na kuabudu zinashusha uwepo. Uwepo ukishaingia tukiudaka, tunazama kwenye maombi. Na mimi niwaambie, kuna faida kubwa ya maombi. Tangu tumeanza maombi haya hapa, hakuna mtu namuombea bila kupata matokeo. Na Mungu amenionyesha kitu kikubwa sana ndani ya kanisa langu binafsi. Mungu amenionyesha tunaomba, maiti ilikuwa pale, mtoto amekufa akafufuka. Sikiliza niwaambie, kitakachotofautisha imani ya kweli, kitakachotofautisha kanisa la uamsho ni zile nguvu za Mungu zinazotenda kazi. Na mauti ndiyo jeuri ya shetani, ndio kiburi cha shetani. Mwenye kuikomesha mauti ni kanisa tu. Kafuatilie watumishi wa Mungu waliofufua wafu wengi kibiblia, ni wale ambao walikuwa waombaji waliojitoa nafsi zao. Mungu asipodhihirika kwenye kizazi chetu hatuwezi kuona uamsho, kwa sababu teknolojia iko juu sana. Leo kuna ma AI, sijui kuna manini, kuna watu wana teknolojia ya kukata, kubadilisha kichwa cha mtu. Mtu anabadilisha kichwa kingine, anaweka kichwa kingine kwa kompyuta, inakata, inaunga kila mshipa mahali paka iko sahihi. Huyo mtu utamwambiaje kama hajaona muujiza mkubwa wa wafu kufufuka, viwete kutembea, vipofu kuona, yale yaliyoshindikana yasipofanyika, hawa hatawezi kujua tuna Mungu. Ndio maana Yesu ukiona anafufua Lazaro alisema, Mungu ni kwa ajili ya huu mkutano, wajue kuwa umenituma. Watatuaje hiki kitu ninachokifanya ni cha Mungu? Manake lazima watofautishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunataka tuombee uamsho. Lakini kama wanavyosema, uamsho una gharama. Kwanza, uamsho unahitaji usafi na utakatifu. Lazima tufanane na Mungu. Bila huo hatupenyi. Kwa sababu muonekano wetu wa kiroho na wa kimwili lazima ufanane na sura ya Mungu. Mungu ndipo anapoweza kujidhihirisha. Kwa hiyo watu wa Mungu, naomba tumsome Yoeli aliyezungumza habari ya uamsho. Uamsho hauwezi kuja kama sisi wenyewe hatujaamshwa. Kwanza sisi tuamshwe, ambao tunataka tuamshe wengine. Tunaweza kusema tunaomba uamsho wakati sisi wenyewe hatujaamka. Ndio haya hapo unasikia watu tuombe, kwenye kuomba kila mtu, hakuna mtu anaomba amekaa. Hayo sio maombi, hizo ni sala. Jamani tuje pamoja, mwingine analala, mwingine. Maombi ni kazi. Hapa tumekuja kazini. Be serious. Hakuna atakaye kupigania. Lazima usimame mwenyewe. Kwa hiyo itahitaji mahusiano mazuri na Mungu ili tupenye. Na ndio maana uamsho ulipokuja nyakati hizi za Biblia, walichotanguliza kwanza ni kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu ili Mungu aonekane katikati yao. Hebu tuende kitabu cha Yoeli sura ile ya 12. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12. Yoeli 2:12. Tafadhali kama unasinzia naomba tu nisikilize kidogo tu, kwa sababu ndio lengo hasa na kilele cha mkesha wetu wa kusifu na kuabudu na kuomba. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Larueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye haughairi mabaya. Ni nani ajuaye ya kwamba atarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya vinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto.
Hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi atoke chumbani mwake, bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao, kwani waseme, kati ya watu yuko wapi Mungu wao? Bwana Yesu asifiwe. Urithi wa Mungu umebebwa na mataifa. Leo angalia maimani ya ovyo ovyo ya feki imejaza umati. Leo hapa tungesema tunagawa mawe matano ya Daudi pasingetosha hapa. Ndio maana nazungumza mtumishi wa Mungu hapa. Lakini watu hawaikubali. Wakusanya watu mbele ya patakatifu. Patakatifu wanakaa watakatifu waliotakaswa mwili na roho. Na niwaambie hivi, kwenye hii shughuli yetu tulionayo tuna wachungaji na tofauti. Kuna wengine wanatetea mambo yao walioyakosea, watayatetea tu. Na wewe ukisikiliza maneno bila kusikiliza neno utapotea. Humu tumechanganyika, ni changanyikeni. Ndio maana mtumishi wa Mungu alitufundisha akasema, kama umejenga msingi mbaya na ukaamua kuendelea, ukitaka kujenga juu yake lazima ujenge vitu dhaifu. Leo hii tunaye injinia hapa, mzee wangu, samahani sikumtambulisha, lakini mwishoni kabla tujaanza maombi nitamtambulisha. Yeye ni mjenzi by profession. Amejenga majengo paka hapo Dubai nadhani kama sijakosea, Arabuni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wangu kabisa namheshimu sana. Nimesahau tu kumtambulisha, lakini mtamjua na atasaidia kanisa katika ujenzi, kupa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya ule msingi inabidi ujenge vitu vyepesi ili jengo lisije likaanguka. Ndio vitu vinavyojengwa vyepesi vyepesi watu wanachukulia easy. Ndio maana watu hawaoni tofauti ya dini na Upentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise, ukiona umekosea msingi, ni heri uvunje kabisa, uanze moja. Sasa gharama ya kuvunja ndio ile shida. Upentekoste nao ujua mimi niliofuatilia sio huu. Mimi niliokokea kwenye wokovu niliokokea kama ndio huwa sasa, huenda nisingevutwa. Sababu maisha yangu yalikuwa ya hovyo mno, mbali sana na mambo ya Mungu kwa hayapo. Kwa kama tunataka kuwa serious na tunataka kuona kitu kinakuwa kikubwa, lazima tukubaliane kama kuna misingi mibovu. Hata kanisani kwangu nikisikia mhubiri mzuri anakanya, huwa nalipeleka kanisa kwangu ili wasaidie watu wangu. Shida tunahitaji watu wengi, tukiageuza makanisa kama vioski tumefeli. Kanisa la Mungu linahitaji kupelekwa kwenye njia ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile njia ya haki itatusaidia Mungu kuachilia nguvu zake na kuonekana. Lakini kama hatutakubali mabadiliko, tukatetea tetea vitu ambavyo sivyo, mimi nawaambia hii shughuli itaishia katikati. Siombei. Kwa sababu kila mtu anasema mimi nimeitwa hivi. Niliuliza wazee, unaulizaje wazee Biblia iko hapa? Wazee wakanishauri. Hakuna mshauri mzee, Biblia ndio mshauri wa mwisho. Wazee maaskofu wetu tunawapenda, tunawaheshimu, lakini hawana mbingu wala hawana ruhusa yoyote ya kumwingiza mtu mbinguni bila neno la Mungu. Haipo. Haipo. Sisi ni mawakala tu. Kuanzia mitume wote, manabii wote, wachungaji wote, wainjilisti wote, sisi ni mawakala. Kama unavyoona Vodacom na mawakala wa Voda, kuna mambo hawawezi kuyaamua mpaka Voda kule makao makuu ipigiwe simu. Kwa hiyo ukitaka tu kukaa kwenye mgongo wa mtu kwa kutetea mambo yako, my friend, hautafika mbingu, utaisikia. Na kuna wachungaji tutahukumiwa kwa sababu tuligoma kufundisha kweli. Na ikiletwa kweli, mtu anasema situbabaishe bwana. Sawa, sikubabaishe.
Lakini mbingu sio rahisi mnavyofikiria. Kuna mambo ambayo hataweza kutokea bila kufunga, kulia na kuomba. Vinginevyo hii kazi ya adui ataingia kati, ataiharibu. Lakini kama tunataka kuona uamsho, ndo hapa anaambiwa watu wafunge, watu walie, watu waombe. Mungu awarejeshe watu wake, wasitawaliwe na roho za mataifa, wasiwe utukufu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema, ngoja nirudie mstari ule wa 17. Akaambia Yoeli hiyo 2:17, hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu. Ndugu zangu, sasa hivi kuna mambo ya aibu yanaendelea mitandaoni. Kweli si kweli? Mbona kama mpo? Kweli si kweli? Mahubiri ya mitandaoni ya ovyo ovyo. Wewe asema hatupa kipindi cha sheria. Wewe, sheria ya sasa imekazwa kuliko ya mwanzo. Inaitwa sheria ya Kristo. Zamani ilikuwa kuzini, lakini Biblia inasema amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani. Sasa amefanyaje? Imepungua sheria, imeongezeka. Neema, neema. Neema ni uwezo wa Mungu wa kuwezesha wewe kushinda, sio inakufichia maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wahubiri hawa matakataka, mimi naita matakataka, hata kama wanasikia live siwaogopi. Mtu yoyote anayehubiri uongo ni kama simba aliyekufa. Ndio Bwana akasema heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwa hiyo kama tutafanya tu kuachilia hivi, urithi wa Mungu utamezwa na majoka. Waachilie watu wako urithi wa Mungu. Wewe ni urithi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Ni urithi wa Mungu. Mungu anasema hapendi hata mtu mmoja afanye nini? Apotee, bali wote wafikie nini? Toba. Leo kanijia kijana mmoja anaweza, mchungaji, nateswa na dhambi moja mbili tatu. Nikasema hivi watu wako kanisani wa namna hii? Ni kijana mdogo, lakini aliyonieleza mpaka nimeogopa. Nikasema na anasali na anafundishaga kwenye Sunday sui za nini, sui za watoto sina na ubiri, lakini vitu alivyonieleza ni vya hovyo, ni vichafu. Ningesema huyu angekuwa anasali kanisani kwangu, huyu alitakiwa achapwe kwanza viboko afu akae sawa, kwa sababu sio mtu mzima. Naongea na watu, ngoja niwaambie hivi, watoto wote wanaharibika kwa sababu ya injili nyepesi, na tunawahurumia watu, kumbe tunawapoteza. Kwa hiyo uamsho unahitaji majasiri, makamanda. Nisema waamsheni mashujaa. Kama wewe sio shujaa, hii kazi huiwezi. Na usiwakosoe wala ambao wanasimama na neno la Mungu. Kama limekushinda kaa pembeni. Tunataka wale mashujaa waamke, Yesu awaamshe, hata wakiwa wawili wanatosha. Meshaki, Shadraki na Abednego waligeuza. Kuna watu wanatamani kujua kweli na kuna watu hawataki kweli. Lakini anasema mmekuwa huru kwa sababu ya ile kweli. Tunahitaji kufanya jambo, watu wa Mungu. Naongea na watu. Makuhani walie, tulilie kizazi. Amen. Tuombe, tumtafute Mungu kwa ajili ya kanisa la Mungu. Limekuwa mateka, liko mikononi mwa kuzimu. Bila ile power ya Mungu sio kwa kawaida, hatuwezi. Kuzimu imeshateka, imeshakamata kila mahali. Watu wanawaza magari, nyumba, fedha. Kumbe sisi tuna vitu vikubwa zaidi ya gari. Naongea na watu hapa. Kuna watu hapa mmewekewa nguvu. Mimi nikisomaga ile Mathayo 10 na nipaga hasira ile Mathayo 10 pale mstari wa 8 anasema nenda mkahubiri habari njema, pozeni wagonjwa, fufeni na wafu, takaseni wenye ukoma, mmepewa bure, toeni bure. Mimi nataka kakufua wafu kwa sababu watu wengi wanaogopa kifo. Na shetani jeuri yake ni mauti na kuzimu, ndio nguzo zake mbili. Zikivunjwa, watu wakiogopa, wakitoa kutokuogopa mauti, wamekuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu ametoa fursa kubwa. Hivi ninawaambia siku zote, hivi wewe ukiwa unafufua wafu utabakia maisha ulionayo haya? Kuna wengine mtafanya biashara, mtatafuta na nini, hamtapata mpenyo. Kuna wengine hapa mmewekwa kama wafanyabiashara ambao mtakiwa mfundishwe, kama pacha wangu anafundisha somo la utajiri. Kama wewe mwelekeo na ndoto yako ni kusapoti, ni utajiri, pokea lile somo ufanikiwe, ili utusapoti twende mbele. Maana wote hatuwezi kuwa watumishi hapa. Halo? Kuna wengine wameitwa kwa ajili ya uchumi, wao wafanye biashara wapate mabilioni, watulie mavyombo na ndege, twende tupeleke injili Ulaya ambako injili imekufa. Walituletea injili kutoka kule, turudishe sasa injili kule. Na wewe ndio umesubiriwa. Hapo nasema msema nimeota watu wanafufuka, nikaomba sasa sijui ni nini. Yaani umeshaonyeshwa kabisa na picha, bado umelala. Nimeota naombea watu wanaponya, umeonyeshwa na picha, bado umelala. Shujaa amka. Ni wakati wa kuamsha mashujaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji mtu mmoja tu. Akinuka huyo, anatembea naye huyo. Haleluya. Kwa hiyo nataka tu